Moja kwa moja tuelekee Pwani ambapo naibu rais William Ruto anaendeleza kampeni zake maeneo hayo ya Kenya. Hii leo mgombea huyu wa urais chini ya muungano wa Kenya Kwanza anahudhuria kikao maalum kuhusu uchumi wa Mombasa kabla ya kuelekea katika kaunti ya Kilifi kujipigia debe katika azma yake ya urais.
Francis Mtalaki anahudhuria hafla hiyo. Hebu tusikize yanayoendelea kwa sasa huko Mombasa.
Kwa siku lita karibu 10,
Lita 10.
lakini tuseme kati ya lita 3, 4, 5 mpaka 10.
Ndio.
Na mungependa mbegu ya ng'ombe ambayo inaweza kuwapatia maziwa zaidi.
Ndio.
Asante sana. Alafu unasema mungependa kupatiwa mbegu ya nazi na korosho yenye inafanya maturity muda mfupi na vile vile yenye iko na mazao zaidi.
Ndio. Ya nazi na korosho. Mfupi. Zaidi.
Ndivyo umesema?
Ndivyo nimesema.
Alafu pia umesema ikipatikana hiyo korosho pamoja na nazi ifanywe ile inaitwa value addition, ndio muweze kupata bidhaa za kutoka hiyo nazi na pia kutoka kwa korosho.
Ndio. Ndio tuweze kupata kwa korosho.
Hiyo ndio value addition mnasikia tumezungumzia kama Kenya Kwanza, tukasema tungependa awamu yetu ya kwanza ni kuweka shilingi bilioni 100 kupanga mambo ya value addition kama hiyo wewe umesema.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
So shukrani kwa mawazo yako bwana Mole.
Na mimi asante sana.
Haya.
Asante sana. Wa pili nitaita tourist sector, Victor Shitaka. Baada ya Victor Shitaka, hawa nitawaita wakiwa wawili, itakuwa ni watu wa transport, mmoja wa tuktuk, mwingine wa matatu ambaye ni Khalid Omar na Anwar Gocha. Mtakuja kwa pamoja wote tafadhali.
Your Excellency, our Deputy President, I was given 2 minutes and I'd prepared a 2-minute rapid fire issue. Kisha niliambiwa niongee dakika 2, but nilipokusikia ukiongea, mi naongea Kiswahili, naongea Sheng kidogo na naongea na mikono yangu. So niliposikia
Endelea tu, endelea.
ukiongea, I was really touched. Nataka kusema asante sana that you have come to listen to the people who know, wanajua pahali tabu iko. In tourism,
Tuambie hao watu tafadhali.
Your Excellency.
Tafadhali naomba tu mkutano huu tuupatie hadhi yake jameni. Huu mkutano viongozi wetu wamekaa hapa ni viongozi ambao wamekuja si ati kujitolea, wamekuja kwa sababu ya kusikiza maslaha yetu. Iwapo inakuwa ni vigumu kwake kuongea Kiswahili, lakini hata Kizungu pia tunaelewa. So tujikaze na waomba tu kwa heshima tupatie mkutano huu hadhi yake inayostahili.
Asante. In tourism, Your Excellency, Zanzibar in 2019 had 528,420 tourists. In Mombasa, we had 122,512. In 2020, because of COVID, Zanzibar had 238,920. Mombasa had 70,000. Ukiangalia Zanzibar na uangalie Mombasa, we have got so much to offer. 1 hour away tuko na Taita animals. We've got mpaka watu wanaongea migration peke yake ile ya Mara. But do you know hapa Kenya kuna migration ya whales?